Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana mwanzo mpaka mwisho. Update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana kuinua mikono kwa Mange Kimambi na kumuomba msamaha. Hii ni baada ya mwanadada huyo Mange Kimambi kutoka Marekani bwana kutishia kuachia connection nyingine. Hii ni baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana kumletea vitisho kwenye mitandao ya kijamii, kumwambia kwamba hiki ambacho anakifanya, haya ambayo anayafanya yatakuja kumgharimu bwana, kwa maana kwamba hata kama sio yeye basi huenda ikawa watoto zake bwana. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo ameizungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana, alimuibua mwanadada Mange Kimambi na kumwambia kwamba hujakoma, kumbe sasa naachia connection nyingine ambayo nadhani hii sasa itapelekea kukupoteza mazima kwenye maisha yako, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye hauna respect kwa upande wangu. Baada ya kuomba msamaha juu ya haya ambayo yanaendelea, unaendelea kunirushia maneno kwenye mitandao ya kijamii kuamini ya kwamba labda mimi nitakuogopa. Kiukweli mimi huwa siogopi mtu yoyote, kwa sababu niko na timu ambayo naiamini na naamini naiongoza katika misingi ambayo mimi naelewa kwamba hakutokuwa na shushushu hata mmoja, wala hakutokuwa na snitch hata mmoja ambaye anaweza akaniletea usnitch. Ndio maana nimekuwa strong na makini juu ya yale ambayo ninayafanya na huku nikiwa najiamini. Kwa hiyo wewe endelea tu kuchonga mdomo kwenye mitandao hiyo ya kijamii, utaona nitakachokifanya, na nadhani ya kwamba unaweza ukahama kabisa nchi ukaikimbia hiyo nchi yako, kwa maana hiki ambacho nitakaenda kukiposti hivi sasa, hata mtoto wako ambaye hajui lolote sasa ataelewa nini ambacho umekifanya, lakini vile vile hata familia yako kwa ujumla haitakupenda tena wala kuamini kile ambacho unakifanya, kwa sababu mpaka hivi sasa hata baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako hivi sasa wamekuwa ni watu ambao kama vile wameanza kukupotezea, kwa sababu umeonekana kwamba una mambo ya kishenzi kwa haya ambayo unayafanya, kwa maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye ukitumia rushwa za ngono katika swala zima la kuwadaa wanawake ili uweze kutoka nao tena kinyume na maumbile. Ingekuwa unaishi huku Marekani, basi tungekufungulia mashtaka ya swala zima la unyanyasaji wa kingono, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukitumia pesa ili kuwanyanyasa wanawake kingono, kwa sababu hata huyu ambaye ameniletea video yako amekuwa akilalamika kusema kwamba umekuwa na hiyo tabia ya kuwalazimisha wanawake wengi sana kwa ajili ya pesa ambazo zilikuwa nazo ili uweze kutoka nao kinyume na maumbile bana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Aslay Isihaka. Endapo kama ataendelea kuleta mizozo na mdomo wake kwa mitandao ya kijamii, basi ataachia connection nyingine ambayo huenda sasa bwana mkubwa Aslay akatoweka kabisa hapa nchini Tanzania na kutafuta sehemu ya kuishi, kwa sababu hakuna hata mtu ambaye atatamani kuwa naye, kwa sababu haya ambayo ameyafanya humu kwenye hiyo connection nyingine ni mazito na ni machafu. Na ndio maana ndugu yetu mwanadada Mange Kimambi ameamua kuiachia hii connection ya video ya bwana mkubwa Aslay ambayo ni ya kawaida sana, lakini endapo kama angeamua kuachia hiyo video ambayo ameizungumza hapa, kiukweli kila mtu angemchukia bwana mkubwa Aslay, kwa sababu imeonekana kusadikika kwamba amekuwa na tabia ya kuwadhalilisha wanawake katika swala zima la kutumia pesa alizokuwa nazo ili kuwaingilia kinyume na maumbile bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline na kutrend kinoma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Baada ya kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kwa mitandao ya kijamii, ameonekana bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana kama vile kuinua mikono na kumwomba radhi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba naomba unisamehe dadangu kwa haya ambayo yanaendelea, kiukweli sitaweza kurudia tena kwa yale ambayo nakuchukiza, kwa sababu naamini umefanya hivi kwa sababu kuna kitu ambacho kipo ndani yangu ukipendi, lakini ukweli ni kwamba na kuahidi yale ambayo yote utayataka kwangu niyafanye, nitayafanya na kuyafuata, ili mradi tu niishi peace na wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na wewe bwana hapa nchini Tanzania. Nimeamini juu ya hiki ambacho kinaendelea, na kiukweli haya ambayo umeyafanya sitaweza kukusahau maishani mwangu mpaka nitaingia kaburini bwana. Kwa hiki ambacho kimetokea, naomba radhi mashabiki zangu, kwa sababu mimi sikufanya haya kwa kupenda, lakini vile vile kwa maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwamba mimi ni mnyanyasaji wa rushwa ngono, kitu ambacho nazungumza ni kwamba haya mambo bwana sidhani kama yana ukweli wowote, ila ni itoshe tu kusema kwamba naomba msamaha juu ya yote ambayo mnayasikia kwa mitandao ya kijamii, na sidhani kama nitarudia tena juu ya haya. Nimejifunza vya kutosha bwana juu ya maisha ambayo yanaendelea hapa duniani, na nimenukuu usemi wa mama yangu ambao unazungumzwa kusema kwamba walimwengu bwana sio watu wazuri endapo kama utawafanyia tukio ambalo sio zuri. Na ndio maana hiki ambacho kinaendelea, huenda ikawa labda Mange anaona kwamba mimi kuna kitu kibaya ambacho nimekifanya kwa upande wake, na ndio maana ameamua kunidhalilisha vya kutosha. Lakini yote kwa yote naendelea kumshukuru Mungu, lakini vile vile naendelea kumwomba radhi Mungu wangu, lakini vile vile naendelea kuwaomba radhi mashabiki zangu. Tokea video yangu inasambaa kwa mitandao ya kijamii, kiukweli nimekuwa sina amani, sina raha, nimekuwa na stress sana kwa kuamini ya kwamba mwanangu atakapokuja Mkubwa hii video akiitazama itakuwaje? Kwa sababu haya mambo kwenye mitandao ya kijamii bwana huwa yanadumu muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kiukweli nakiri kumwomba lazima dada Mange Kimambi juu ya yote ambayo ametokea, lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana kwa uchungu sana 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 juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, mpaka kufikia hatua kusema ya kwamba tayari imefikia wakati sasa wa kumwomba lazima mama yake mzazi ambaye ametangulia mbele ya haki juu ya haya ambayo yanaendelea. Anadhani ya kwamba anasikia na kuyaona ambayo yanaendelea na yanamuumiza sana, anasema hana uwezo tu wa kuweza kufanya chochote juu ya haya kwa sababu tayari ameshaondoka kwenye hii dunia. Kiukweli mimi namuomba sana lazima mamangu juu ya haya ambayo ametokea, na nimetoka kufagilia kaburi lake huku nikiwa namuomba lazima machozi yakinitoka juu ya hiki ambacho kinaendelea, ambacho mwanae nimechafuka sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Kiukweli nimeumia sana roho yangu juu ya haya ambayo yanaendelea, lakini pia namuomba sana msamaha Mungu wangu, lakini vile vile namuomba radhi Mange Kimambi juu ya yale ambayo nimemkosea bwana. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa uchungu juu ya hii connection yake ya video ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii, tena mbaya zaidi ikionekana akifanya mambo ambayo yamekuwa kama vile hayapendezi kwenye tamaduni zetu za Kitanzania, kwa maana kwamba amekuwa akimuingilia mwanamke kinyume na maumbile, na baadhi ya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka amekuwa na unyanyasaji wa kingono kwa wanawake, kwa maana kwamba amekuwa akitumia pesa ili kuwahadaa wanawake ili aweze kutoka nao kinyume na maumbile bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumzwa baadhi ya mashabiki wengi juu ya hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba wamemsamea Aslay juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini wengine wanasema kwamba kwa haya ambayo yanaendelea bwana, watu wanaamini ya kwamba mtu akizoea haya mambo huwa haachi. Kwa hiyo huenda labda Aslay ameomba msamaha juu ya haya, lakini huenda akaendelea tu na masuala yake haya ya kuishi na wanawake kinyume na maumbile bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Aslay Isihaka kwamba amekuwa na unyanyasaji wa kijinsia katika swala zima la unyanyasaji wa ngono kwa wanawake, kwa maana kwamba amekuwa akitumia pesa ili kuwahadaa wanawake ili aweze kutoka nao kinyume na maumbile. Unadhani ya kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kina mashiko kweli kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka? Na haya ambayo amezungumza Aslay ya kuomba msamaha kwa mashabiki zake, unahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Aslay Isihaka ametoa msamaha kutoka moyoni kumwomba Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki ambao wameona hii connection yake na kuonekana kwamba kama vile ana unyanyasaji wa kingono? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi ambazo tunatenda Bio Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, pia na turn notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kwa mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo ambapo tumefikia Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.